Nilikuwa nina viwanja vingi na mashamba mengi, lakini nikasema natafuta kiwanja ambacho kiko peke yake na kisiwe na majirani karibu. Nikazungushwa na madalali viwanja karibu vingi, milioni 120, milioni 100. Nikasema sipati amani. Nikikanyaga pale nasema ndio pesa ipo, lakini sina amani. Katika kukaa mwaka mzima nikapata kiwanja kingine, wakaniambia milioni 80, lakini kina miaka 5 hakijalipiwa na wanakuja watu na magari yao makubwa. Nikasema hichi ndio cha kwangu. Nikakiangalia, nikaondoka. Nikaja siku nyingine nikaenda kwa majirani, wakaniambia ni kweli kinauzwa, lakini bei watu hawafiki. Nikachukua udongo kidogo na jiwe, nikamwambia Bwana Yesu, naamini ni pangu. Nikasikiza amani ya moyo na temperature ya roho, nikasema hapa ni kwangu. Ulisema tutakapokanyaga ni petu. Nikaondoka. Watoto wakafunga shule, nikawapeleka wakaangalia, lakini mama, mbona kama ni mbali na mji? Nikamwambia unataka ukae karibu na watu wakusaidie nini? Huku mbali na mji ndio pazuri kumtafakari Mungu. Cha ajabu, nikaondoka, nikasema nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu, naomba nijue hichi kiwanja nitakilipia shilingi ngapi. Mungu akanipa bei ya kwangu. Ilikuwa ni nusu ya bei ya kile ambacho bei nimesikia. Nikamtafuta mwenyewe bei, nikaambiwa iko vile vile. Sikukata tamaa, nikawa nakuja na udongo wangu kanisani. Watu wakiimba, mimi nasema katika upako huu nakusanisha upako huu na kile kiwanja nahitaji kiwe changu. Nakumbuka siku moja huyu dada ndo alikuwa anaimba huo kwamba nimemuona Bwana anapendeza. Nikamwambia Mungu kile kiwanja ni cha kwangu. Basi ikawa katika kusubiri, nikamwambia Mungu sihitaji haraka, maana milioni 80 na mimi nataka ninunue kwa nusu bei. Nikaendelea na huduma. Ikafika mwezi wa 8 nikapata watu walikuwa wanachangisha viti vya kanisa. Nikanunua viti 40. Nakumbuka nilimtumia mchungaji picha. Nikawabariki wale watu ni huko Mbulu, nikasafirisha kwenye basi, nikasema Mungu viti 40 nahitaji milioni 40. Nikapeleka viti. Wakapokea kule, wakafanya ibada ya kushukuru siku hiyo kijiji kizima. Kule hamna kanisa lenye viti vya plastiki. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha ajabu kimeingia kule Mbulu. Basi wakamshukuru Mungu, wakaniambia tunaomba uje huku tumshukuru. Siku wakaandaa semina, wakaniambia tunaomba uje mkesha utufundishe. Nikasema nitaenda. Nikawafundisha somo linaitwa kukumbukwa na Mungu. Mimi nikasema Mungu na mimi nahitaji unikumbuke, lakini nawafundisha hawa watu kukumbukwa. Nikamwambia mimi nimewapa hivi viti 40, nahitaji milioni 40 za kununua kile kiwanja. Basi nikamaliza semina, nikawabariki, walikuwa wanajenga choo, nikaenda na hela nikapaua choo chao, na nilikuwa sipajui huko, nikakodi driver, nikajaza gari mafuta, nikasema nikienda na Prado nitateseka. Nikachukua gari ndogo. Nikaenda, ni mwendo wa masaa kwa kweli mengi. Nikafika, nikafanya huduma siku 3, nikarudi. Nilivyorudi nikamwambia Mungu nimemaliza kesi na wewe, nahitaji kile kiwanja. Nikampigia mwenyewe, nikamwambia njoo ofisini. Akaja, ni mkurugenzi mkubwa wa shirika la dini. Nikamuita, nikamwambia hichi kiwanja nakihitaji, ni cha kwangu. Akaniambia ni kweli. Akanipa bei, nikamwambia mkaongea na mke wako. Wakaenda wakaongea, baadaye wakaniambia tumekubaliana kusanya hela tutakupa. Nikamwambia mimi nimepewa bei na Mungu kwa ajili ya hichi kiwanja. Basi ikafika mahali nilikuwa na hela, lakini nikawa nasema hapana, nataka ifike mahali wakubali wenyewe. Baadaye wakaniambia leta ulichonacho sisi, hata ulipe kidogo kidogo. Basi nikafanya appointment nikawalipa. Lakini hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo Mungu alinisaidia kile kiwanja cha milioni 80 nikakinunua kwa milioni 40.
Haya, viti 40, milioni 40. Nimetoka sasa hivi kusema hapa unahitaji kushughulika na ya Mungu, alafu Mungu ashughulike na Mungu anataka udili na ya kwake, alafu Mungu atadili na ya kwako. Viti 40 alipeleka huko, na kiwanja kinauzwa milioni 80, akakipata kwa milioni
Ushuhuda mwingine ni kushuhudia sasa hizo milioni 40 zilipatikanaje. Naenda kwa haraka. Nilipotoka kwenye huduma nikaenda kumsalimia mama. Akaniambia vipi unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri, nimetoka huduma Mbulu, nimehudumia kusanyiko, Bwana ameonekana amefanya. Akaniambia hey, nikamwambia nimekutana na kiwanja kimeugusa moyo. Akaniambia wewe una miaka 50, maviwanja mengi ya nini? Ni kweli nina mashamba mengi na nyumba zaidi ya 6 nzuri kubwa zenye miji. Yaani kwambia nyumba ni nyumba zilizojengwa zinazoeleweka za milioni 100 kuendelea. Sasa mama akaniambia miaka 50, nikamwambia natafuta kwa ajili ya wajukuu. Wajukuu wenyewe sina, watoto wangu ni wadogo. Nikamwambia naweka kwa ajili ya wajukuu, maana wakati wajukuu wanakuja watakuta labda mimi sipo. Akaniambia sasa, nikamwambia kinauzwa milioni 80. Akaniambia umetoka vya milioni 50 umeenda 80. Nikamwambia ndio ninachokitaka. Basi wakabishana na baba hapo, mpe wewe, mpe wewe. Mwishoni mama akasema basi tutanikumbusha twende benki. Mama yangu amepata shida ya macho juzi, ana pressure ya macho, haoni, anasikia tu. Tukaenda benki, benki mama ameshindwa kusaini sababu haoni. Nikaambiwa hawezi kusaini, nikampeleka kwa wakili akamsainisha, nikarudi, nikamwambia benki wanipe wamsainishe. Wakamuuliza mama, unampa mtoto shilingi ngapi maana si haoni? Akasema ameandika milioni 25. Ni kweli nimeomba 20 lakini nikamwambia nipe 25. Kufika benki nikamwambia nipe 25. Nikachukua zile hela nikajaza, wakafanya transfer kwenda kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo kwenye kile kiwanja cha milioni 40 Milioni 80 Mungu alinipa kwa milioni 40, na katika milioni 40 mimi nililipa milioni 20, nyingine mama alinipa. Sifa na utukufu namrudishia Mungu.
Kwani usimshangilie tena Yesu kwa zaidi ya hapo? Haleluya. Mungu akutendee na wewe muujiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Aha.
Ushuhuda wa mwisho wa 4, naenda kwa haraka mnisamee, utajengwa lakini naamini. Juzi mwezi wa 11 tarehe 6 kuseni, ilikuwa tarehe 15, nilikuja mimi nasoma chuo cha Biblia hapo hapa Kaloleni kwa hapo nyuma ya darasa. Nikawa nimeingia muda wa mapumziko, nikasema nikamwone mchungaji. Sijawahi kumuona na nilikuwa naingia kwa moja tu kumshukuru kwa mafundisho, sina hitaji. Lakini nilipoingia ofisini kwake nikamwambia tu mchungaji, nakushukuru kwa ajili ya mahitaji, lakini nina moja, nina roho ya hasara inanifuatilia. Nilikuwa na maduka ya M-Pesa mawili mjini kati, nimeyafunga. Nilikuwa na shule 3, daycare 3, nimejenga kwa mkono wangu. Nimekosa wafanyakazi sahihi, niliingia na hilo moja. Akaongea na mimi dakika 5, baadaye hapa ikawa ibada inaanza. Akaniambia ngoja nikuombee tu uende. Kwa hiyo hatukuwa na muda mrefu, akanishika tu akaniambia Mungu akupe wepesi. Alitamka haya maneno, uvuke. Hakuomba muda mrefu. Nikatoka nikarudi ofisini, ibada ilikuwa inaendelea. Kufika ofisini nikaanza kuwaza hizi roho za hasara. Nina kweli nina hasara ilipita hapo kubwa. Duka la M-Pesa moja, kijana akacheza bahati nasibu milioni karibu 3 zikaenda. Mwingine milioni 6, karibu milioni 6 zikaisha. Nikasema nikayafunga yale maduka. Ingine ilikuwa ni shule, nilikuwa na shule ndio nilikuwa nimemshuhudia mchungaji. Mpendwa akaja kazini kwangu. Mimi ni auditor na ni mhasibu by profession, lakini na biashara nyingi nafanya. Akanifuata, naomba ushauri, ni mtumishi na namtumikia Mungu. Nikamshauri, nikaona hana pesa. Sasa nikamsaidiaje? Wacha nimpe shule moja. Nikamwambia zungukia shule zangu zote, utakayoipenda ndio nitakayokupa. Akazungukia akapenda moja, akaniambia ni hii. Nikamwambia basi. Nikafanya vikao na wafanyakazi wangu, nikamtuma dereva wangu akaja akamchukua akampeleka. Akakagua akaniambia nimeipenda. Nikamwambia basi kwa sababu wewe ni mtumishi na huna cha kutumaini zaidi ya Yesu, basi kaa mwaka mzima free. Mwaka utakaofuata utaanza kunilipa kodi. Ni mtumishi ambaye tunasali kanisa moja na yeye. Akakaa mwaka mzima. Ule mwaka ulivyoisha, nategemea kodi, na wakati anakabidhiwa kituo mimi hata sikuenda, maana mimi nikimbariki mtumishi naaminiki kila kitu ni sawa. Nilimwambia kijana wangu tu, dereva wangu, nenda kakabidhiana naye majengo, ni nyumba ya kuishi yenye room 5 za kulala nzuri, na shule ina madarasa 3, ofisi za walimu, eneo limepandwa miti na kila kitu. Kwa hiyo nikampa tu, akasindikizana naye wakaandikishana. Basi mwaka ulivyoisha nasubiri kodi, kumbe yule mtu amehama. Mwaka ulivyoisha ni mchungaji huyo amehama, amehamisha vitu kwenye nyumba nyingine, kwangu amepafunga. Nikiwa ofisini nikapigiwa simu, mbona kituo chako kimefungwa? Watoto wanaletwa shuleni kwako asubuhi, lakini jioni wanachukuliwa shule nyingine. Kumbe alikuwa anawakusanyia pale kwangu, maana nina jina kubwa. Hiyo shule niliyojenga alikuja kuifungua Askofu Lazaro, askofu wa TAG mstaafu. Na kila kitu nilichofanya nilikuwa ananisaidia. Basi akafunga kituo. Alipofunga kituo nikaenda siku moja kwenda nikakuta kweli kimefungwa, hamna watoto. Nilisikia kulia. Mbaya zaidi kilichoniumba, alichukua na vitu vyote, madawati, kila kitu, akaondoka navyo. Na hakuhamia mbali, alihamia nyuma ya nyumba tu hapo, yani nyumba kama ya 5. Ilikuwa ni uchungu, ni kilio. Ninamtumikia Mungu miaka yote, sikuwahi kuona kitu kama hichi. Huu ni mwaka wa 30 kwenye wokovu, sikuwahi kukutana na jaribu la sura hii. Lakini nilimwambia Mungu yote yanawezekana. Na uzuri nilienda na wazee wa kanisa wa zamani ambao walikuwa wanasali, nikamwambia mtu endeni mkaone hichi kitu, ili hata kama nitapata pressure au chochote muwe tayari kunisaidia. Tukaenda pale, waliwauliza wale wafanyakazi, kwa nini mmemfanya huyu dada ukiwa hivi? Yani kukatiza story, niliondoka nikafunga nyumba yangu. Nyumba nilimwachia full furnished, TV, kila kitu, majengo, madawati, kila kitu, ofisi za walimu, majiko ya kuoka mikate, vyoo vya kutosha, bustani za kutosha. Nikafunga nikaondoka, nikawa nalia tu kimya kimya. Baada ya siku kama 4 nikasikia tena waizi walikuja wakatoboa dari, wakaingia, wakabeba tena vilivyosalia vyote. Sikwenda hata polisi, nikasema sasa nikafanye nini? Maana hii ni hasara. Na tangu kuzaliwa ni mwaka wa 30 natembea na Yesu kwenye wokovu, sikuwahi kukutana na kitu cha namna hii. Nilichofanya nimwambia tu Mungu, wewe ulinipa, lakini jina lako litukuzwe, najua una nafasi nyingine. Kikaishia hapo. Nikaja tu ni ya uchungu. Kwa hiyo hata nilipokuja mwaka mpya hapa, mkesha wa mwaka mpya, wanaposema kuenea, mimi nasema nitaeneaje na hasara hivi? Maduka ya M-Pesa mawili nimefunga, shule nilikuwa nazo 3, moja nimemgawia mtu, ya pili nimemkodishia mtu, ndio yeye amekimbia, imebaki moja. Tunaambiwa kuenea, mimi nikawa sioni kuenea. Nikawa naambia Mungu, mimi naomba Mungu ubadilishe nyakati na majira. Kwa hiyo ile sasa ilipofika, nimwambia Mungu badilisha majira na nyakati zangu. Badilisha sasa na Danieli 2:21. Nikawa nang'ang'ana kubadilishwa majira. Maana nilisema bila majira kubadilishwa hakuna nitakachoweza kumiliki wala kuenea. Cha ajabu ambacho ndio kimeleta leo, Mungu alifanya maajabu. Jumapili Mosi nilikuwa hapa na nilikuwa na wale watu wa Mbulu ambao niliwabariki viti, walikuja kunisalimia wazee wa kanisa, kwao nilikuja nao kwenye ibada, nikamwambia twendeni muone ibada zetu zinavyofanyika. Wakaniambia kwani hapa ndio unasali, sisi si wa ile dini? Nikamwambia a, kimya, ni hapa Jumamosi.
Akamwambia nyamazeni kimya, ni hapa.
Na wapo wengi tunaosali na wengi nimeshaona hapa, tuko wengi wanajua na ushuhuda wengi wanaojua. Nikamwambia hapa ndio tunaposali Jumamosi, na kule mimi sina habari zao sana, lakini na habari za hapa. Basi nilipotoka yule mzee wa kanisa alikuwa na shida ya ada, nikaenda nikatoka hapa nikamchukulia ada, nikalipa ada ya mtoto wake yote nzima. Nikampakia kwenye mabasi ya Mbulu akaondoka. Cha ajabu Jumapili jioni napigiwa simu na askofu mmoja, ananiambia wewe ndio fulani? Ndio, nimepewa namba yako kutoka Canada na mchungaji fulani ambaye alikuwa katibu wa TAG Tanzania. Akaniambia nimeambiwa una kituo. Nikamwambia ndio. Naweza kukuona? Nikampigia namba ya dereva, nikamwambia dereva akamchukua akampeleka. Kuona, akaniambia tuje tumalizane. Nikasema huyu haelewi anachoongea. Hivi anaelewa hii nyumba ni ya shilingi ngapi? Anaelewa kituo ni shilingi ngapi? Lakini nikaona tu anyway. Basi nimeenda, mimi sikuamini. Nilipoenda nimwambia mtoto, mtu ende, akaniambia mama, ukienda na gari ndogo atakupa hela ndogo, twende na Prado. Nikamwambia hao ni watumishi, najua watumishi wanajua kulia kweli. Nipunguzie. Nikasema na mimi sitaki tena biashara na watu, mchungaji wameshanitesa. Tukachukua Prado tukaweka mafuta ya 100,000 hao na mwanangu wa kiume. Tukafika tukamwambia he, mna habari gani? Tunataka kulipa. Nikarudi nyuma. Yani ndo nalipwa. Wakatoa keshi, nikalipwa pale. Unajua nilitetemeka, nikasema kirahisi hivi. Nikajiuliza mbingu za Tanzania zimewasiliana na mbingu za Canada. Bwana akaleta mteja kwa namna nisiyotegemea.
Tukuze tena Yesu. Mbingu zikaachie watu sahihi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Malizia.
Kwa hiyo nikalipwa. Baada ya kulipwa zile hela nikatoa hapo sasa fungu la 10, nikatoa sadaka za shukrani. Nikakumbuka nilikuja siku hiyo akawa anafundisha wimbo umeniona, nikasema nina sadaka tatu leo za shukrani. Moja kwa ajili ya yule binti pale aliyeimba kwamba Mungu ameniona, na siku nilikuwa nalia naambia Mungu na udongo wangu huu wa milioni 40 80 unaniona. Unaniona. Yaani tunavoruka umeniona, sema Mungu unaniona na kile kiwanja. Nikushuhudie cha mwisho, kile kiwanja nilichokinunua kina fence, kina miti 80 ambayo imeshapandwa ni ya kuvuna, kina mawe lori 10. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, juzi nilikatakata miti 15, sasa hivi nasubiri wateja wa kununua kuni za shule. Kama una kuni, una shule unahitaji kuni, karibu.
Tukuze Bwana kwa makofi mengi sana. Asante sana, asante sana mtu wa Mungu. Kwa nini usimshangilie tena Bwana akutendee na wewe? Amen. Thank you, thank you.